E bwana, kila kukicha Diamond au CEO wa WCB anazidi kufurahishwa na sifa au rekodi mbalimbali ambazo msanii wake mpya ambaye ni Zuchu ameonekana kuziweka katika record label hiyo toka aliposainiwa au toka alipotambulishwa kwa watu. Na huyu binti ameonekana kuvunja rekodi ya kwanza ya kuachia wimbo wake ndani ya siku 2 ukiwa umefikisha 1 million views. Yaani kufikisha 1 million views ndani ya siku 2 si kitu cha kushangaza, lakini ni kitu cha kushangaza kwamba ndo msanii mpya akiwa bado mchanga kabisa mwenye channel ya subscribers 2000 alafu akaachia wimbo wake ndani ya siku 2 ukiwa umefikisha 1 million views. Ni kitu ambacho toka nchi hii ianze au toka mziki uanze hapa nchini Tanzania hakijawahi kutokea kwa msanii wa kike. Yaani hatushangai, lakini ni msanii wa kike ambaye ni mchanga mwenye channel ya subscribers 2000 lakini akaachia wimbo wake ndani ya siku 2 ukawa umefikisha 1 million views. Si kitu cha kizembe, si kitu cha kitoto kabisa, au sio? Yani tunaweza kusema kwamba hata kwa wale wakongwe kufikisha 1 million views ndani ya siku 2, hapana, haijawahi tokea kwa msanii wa kike, au sio? Hapa nakuwa namzungumzia jamani, msanii wa kike. Ni rekodi ambayo aliweza kuiweka na Diamond aliweza kuappreciate kwamba toka Tanzania ianze au Afrika kabisa kwa ujumla, hakuna binti ambaye toka kutambulishwa kwake ameachia wimbo ndani ya siku 2 alafu ukafikisha 1 million views kwenye YouTube channel, au sio? Sasa ukiachana na hilo ni kwamba lakini vile vile kwa sasa hivi ameendelea kuvunja rekodi nyingine ambayo pia na yenyewe kuweza kuiweka, na sasa hivi rekodi ambayo anatamba nayo binti huyu ni ile ambayo ameonekana kufikisha au tunasema 100K. Nikisema 100K maana yake ni 100,000 subscribers katika YouTube channel yake ndani ya siku 7. Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika hivi: ninayo furaha kuwajuza kuwa binti yenu Zuchu ameweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza Afrika. Narudia tena, ninayo furaha ya kuwajuza kuwa binti yenu Zuchu ameweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza Afrika kupata subscribers zaidi ya 100,000 kwenye YouTube channel yake ndani ya siku 7 toka kutambulishwa kwake. Anayo furaha kubwa kuwajuza kwamba binti yenu ambaye ni Zuchu ameweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza Afrika kupata subscribers wengi ndani, yani zaidi ya 100,000 kwenye YouTube channel yake ndani ya siku 7. Na binti huyu alipotambulishwa, ile channel yake ilikuwa ni ndogo kabisa, ilikuwa na subscribers 2000 tu. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba toka kutambulishwa kwake ndani ya siku 7 tu, yani wiki moja, akawa amefikisha tayari 100,000. Anasema hili ni jambo zito sana na kwa kweli ninawapongeza na kuwashukuru sana kwa sababu bila nyinyi isingewezekana. Huu ni ujumbe ambao Diamond aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Naona hapa comment za watu ni nyingi sana. Kuna hapa anasema makini sana. Kuna mwingine akasema kwamba WCB siku zote tuko chap. Kuna mwingine akasema kwamba on trending fire. Kuna mwingine akasema Zuchu we namba moja. Kuna mwingine akasema kwamba huyu binti anaonekana moto wake si wa kitoto. Kuna mwingine akasema kwamba waoneshe kwamba mabinti wenzako wako wapi sasa. Unaona kwamba waoneshe mabinti wenzako wako wapi sasa. Aisee, comment za watu ni nyingi sana, nyingi mno, na nyingi hapa zinaonekana kumpongeza Zuchu kwa sababu ni jambo ambalo kaweza kuliweka na amevunja rekodi ambayo msanii yoyote wa kike hajawahi kuifanya, au sio? Yani unaweza kuona kabisa kwamba hapa anasema kwamba ni utafiti ambao Diamond ameonekana kutafuta na kugundua kwamba hakuna msanii yoyote Afrika wa kike ambaye alitimiza subscribers 100,000 ndani ya YouTube channel yake akiwa na siku 7 toka alipotambulishwa. Ni kitu ambacho ni cha kuvunia, ni cha kujivunia kwa kweli, au sio? Sasa msanii huyu licha ya kwamba mapokezi yake yalionekana kuwa ya kipekee, au sio? Kwa sababu hata alivyopokelewa tu tuliona shangwe shangwe, shamla za hatari pambe kama zote, kila mmoja alifurahishwa na binti huyo. Kwanza kutoka kwenye uimbaji wake, wasanii wenzake wengi tu walionekana kumsifia. Nandy ni moja kati ya binti ambaye alimsifia pia huyu kama msanii mwenzake kwamba Zuchu, mi namjua kipaji chake, ana uwezo wa hali ya juu. Nandy aliweza kukiri, au sio, kwamba Zuchu ana kipaji, ana uimbaji wa hali ya juu, au sio? Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba Zuchu ni binti ambaye tayari mapokezi yake hata kwa wasanii wenzake Yalikuwa ni ya kinamna ya pekee sana, au sio? Na sasa hivi pia nimeweza kupita huku kwenye channel, kwenye Instagram au kwenye akaunti ya Instagram ya Diamond. Naona hapa hivi toka binti huyu atambulishwe hakijawahi kupostiwa kitu chochote kingine tofauti na nyimbo zake nini, si unajua zile. Kwa hiyo binti anaonekana kweli hata Diamond mwenyewe kawekeza nguvu yake sana. Unaweza kuona kwamba kuna hii rekodi nyingine ambayo aliweza kuivunja pia, yani ametoa wimbo wake ndani ya masaa 5 tu ukawa umefikisha jumla ya views 116,000 ndani tu ya masaa 5 akawa amefikisha views 116,000. Ni kitu ambacho ni cha kujivunia sana kwa msanii mchanga jamani, si kitu cha kizembe, au sio? Na hapo hivi alikuwa hajafikisha hata au subscribers 100,000, yani kwenye wimbo wake wa Kwaru, au sio? Na hapa hivi chini naona Diamond akaja akaandika kwamba walimwengu wamekupokea Official Zuchu. Kupata views laki ndani ya masaa 5 ni jambo la adimu sana. Anasema kwamba linahitaji baraka za Mwenyezi Mungu, sapoti na upendo wa dhati kwa mashabiki. Anasema kwamba ndio huweza kufanikisha. Anasema kwamba hivyo kama usije kuangusha hawa mashabiki waliokupokea. Kwaru track number 3 on official on I am Zuchu EP by official Zuchu. Akasema kwamba link in official Zuchu kwenye Instagram yake kule, au sio? Kuna link kule, kwa hiyo unaweza ukaingia ukaipata hiyo ngoma. Kwa hiyo Diamond design kama anavyoonekana ni kwamba licha ya kwamba huyu binti anazidi kuvunja rekodi tofauti tofauti, lakini nguvu zake pia ameziwekeza sana kwa huyo binti, au sio? Ya, anaona hapa nyingine huyu hapa anasema kwamba unaandika sana mdogo wangu hadi unapata kisebusebu, hatujui tuanze kutoa video ipi. Unaona alikuwa hapa nahisi ndo anataka kuachia video ya Kwaru, kwa anamwambia kwamba unaandika sana mdogo wangu, yani manake kwenye kutunga nyimbo huyu Zuchu ni moto wa kuotea mbali. So anamwambia unaandika sana mdogo wangu hadi tunapata tabu, tuna kisebusebu, tuanze kutoa video ipi? Anasema kwamba maana kila nyimbo inapendwa. Anasema kwamba ishara sauti yako ikapigania wanawake wote, ukashirikiane nao ili kwa pamoja muoneshe nguvu ya mwanamke katika sanaa duniani kwa ujumla. Anasema kwamba eti jamani, video ipi ifuate baada ya Kwaru, au sio? Ya, kwa design kama Diamond pia amewekeza nguvu zake sana kwa Zuchu. Mimi ni somo ongeaji sana, ni somo ongeaji sana, ni somo ongeaji sana. Wewe una maoni gani kuhusiana na Zuchu kuvunja rekodi mbalimbali ambazo ameonekana kuzifanya toka alipoingia katika record label ya WCB? Dondosha maoni yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.